Ni makusudi ya Mungu kila aliyezaliwa katika dunia hii ashirikishwe ndani ya Kristo, aingie ndani ya Kristo, awe kitu kimoja na Kristo. Hilo ndio kusudi la Mungu kwa kila aliyezaliwa, ajiite vyovyote atakavyojiita, ajiite hana dini, kusudi la Mungu ashirikishwe ndani ya Kristo. Ajiite dini yangu ni Mihindu, kusudi la Mungu ashirikishwe ndani ya Kristo. Ajiite ni Muislamu, kusudi la Mungu ashirikishwe ndani ya Kristo. Ajiite ni Mkristo, kwa sababu kuna Mkristo dini. Ajiite mimi ni Mkristo, ni mapenzi ya Mungu ashirikishwe ndani ya Kristo. Aseme nimeokoka, ni mapenzi na ni makusudi ya Mungu ashirikishwe ndani ya nani? Ya Kristo. Hilo ndio tofali ambalo Roho Mtakatifu anataka kila mmoja aondoke nalo likiwa peupe. Usidanganywe na chochote. Chochote ambacho hakiendi kwenye reli ya Mungu, ya neno la Mungu. Hata kama angetamka mtu kwa ulimi unaotoa moto, lakini kama anatamka kitu kinachopingana na kusudi kuu la Mungu, uwe na busara kukiweka pembeni, ufuate neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Tutafakari hilo. Halafu ili kuendelea kwetu kuwe dhahiri, kwa sababu kuendelea kwetu kutaanza sasa kwa kujiuliza kwamba nimeingia katika ushirika ndani ya Kristo kwa namna gani? Mungu atatunyambulishia hatua kwa hatua, tofali kwa tofali. Anataka twende hatua ya mbele. Anataka tuone akitenda kazi katika maisha yetu. Tumekuwa tunatumia misuli mingi kwa vitu vidogo. Tumekuwa tunaenda kutafuta mashini gani kwenda kuua kandege kadogo. Tumekuwa tunaenda wakati mwingine kwenda kutafuta bomu la nyuklia kwenda kupiga kaadui kadogo. Vitu vingine havikuhitaji tuhajihangaikie, vilihitaji kujitambua na kukaa kwenye reli ya kusudi kuu la Mungu. Alafu Mungu mwenyewe hivyo vitu anashughulika navyo. Ndio maana maeneo mengine amesema ya kwamba na itakuwa kabla hujaomba nimekwisha kujibu, na itakuwa wakati unaomba mimi ninasikia. Mambo mengi Yesu amesema kwamba tayari ameshayafanya. Msiyataabikie hayo nimeshafanya, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote hamtaenda kuyatafuta, hamtaenda kuyasaka, mtayazidishiwa. Haya yote Mungu hakutaka tuyataabikie, hakutaka tuyahangaikie, hakutaka tuwe na fadhaa. Alitaka tukae kwenye position sawa sawa, tukae kwenye nafasi sawa sawa, tuone vikizidishwa, tuone vikiongezwa, tuone msaada mkubwa kutoka kwa Mungu, tuone tukitumia kidole kidogo lakini tunasukuma mzigo wa matani 1000. Haleluya!